Salama tu, vipi hali yako?
Mimi namshukuru Mungu. Ilionekana kusuasua Yanga kipindi cha kwanza, lakini baada ya Gamondi kufanya zile hesabu zake, Yanga mambo yametiki. Wewe kwako kwanza mchezo uliuona wa aina gani?
Mchezo ulikuwa ni mzuri. Mchezo ulikuwa ni wa kupaniana sana, tena sana. Ukiangalia hata rafu zilizokuwa zikichezeka, ubabe ulikuwa ukiingia kwenye baadhi ya matukio. Lakini sasa kocha kama kocha aliweza kusoma mchezo vizuri na akajua mapungufu ni wapi, ikabidi aongeze mastrika pale na hawa watu wana bahati, lakini walikuwa wale hata tano. Magoli mengi Yanga wamekosa ya wazi kabisa, lakini mwisho wakaweza kufanikiwa.
Crispin Ngushi ameingia kipindi, lakini baada ya muda mfupi akatoka tena. Wewe umelipokeaje?
Crispin Ngushi ni mchezaji mzuri, lakini sijui leo imekuwaje. Mipira mingi ilikuwa ikimkataa. Hata sisi wenyewe tulikuwa tumeshaona na hata ile sabu iliyokuwa inafanyika tulikuwa tumeshajua kama Crispin Ngushi anakwenda nje. Leo amekuwa iko nje kabisa kile kiwango chake cha kawaida. Sasa ni tofauti na yule ambaye tulikuwa tumemwona na Kaizer Chiefs akicheza, ni tofauti na huyu ambaye tumemwona hii siku ya leo. Lakini kwa sababu Yanga ina kikosi kipana, imeshajua itoe nani imuingize nani, na wakafanya hivyo na kupata mafanikio mazuri sana.
Pale katikati tuliona bato ya watu wawili, Faisal Salum Toto pamoja na Mudathir Yahaya. Wote hawa ni Wazanzibari pia ni Watanzania. Wewe kwako leo performance ya Faisal, ingawa wewe ni shabiki wa Yanga, umeionaje? Ni kama vile mechi alitaka hivi.
Faisal aliipania hata kwenye vyombo vya habari alishasema, hata katika mitandao alishasema, mkitaka kumuona Faisal ambaye yupo basi mtamuona Tanga. Kwa hiyo alitumia nguvu nyingi kutaka kuonesha kile kitu. Brother, sikufichi, Yanga wamesajili hapo, kuna viungo sawa sawa, wameweza kumdhibiti na hakuweza kufanya lolote, na kama umeona matukio yale mashuti ya Fei unayoyaona, hakufanikiwa kupata shuti hata moja. Ameweza kukaba, ameweza kudhibiti, na mpaka mwenyewe dakika ya mwisho amekata tamaa, amekata tamaa kabisa.
Ukiangalia kikosi cha Yanga cha msimu uliopita, kocha Nabi na kikosi hiki pale mbele au nyuma wameongezeka watu wawili, yule yao ambaye ni usajili mpya pamoja na yule Max Nzengeli. Hawa wameonekana wakiumudu mchezo kweli kweli, sana sana Max Nzengeli. Neno moja kwa Max.
Max ni mchezaji mzuri sana sana tena, lakini mimi sikuwa na mashaka na Max. Nilikuwa najua kama ni mchezaji ni mzuri sana na ameonyesha na tulimwona hata nyuma na mpaka sasa tunaendelea kumuona. Ni mchezaji ambaye anatumia akili nyingi na anakaba sana. Sasa lakini mimi ukiniambia katika usajili Yanga waliofanya mzuri, ile beki yao sio mchezo. Ile ni funga kazi. Yaani ile mimi kwa mimi usajili wote wa Yanga ukiniambia nikupe usajili best wa Yanga namba walionikosha mimi hapa, nasema yule beki hakuna mfano, na vibaya mno, na anajua kukaba, anajua kupanda, anajua kujiposition yeye pamoja na wachezaji wenzake wote wanajua jinsi ya kupanda na anatuliza pressure kama hapa kaba hapo usikabe.
Amekuvutia kifaa, anapanda na kushuka.
Mchezaji mmoja mzuri mzuri sana.
Tunaiona wapi Yanga?
Bado ni mapema kwa sababu kamecheza mechi ya majaribio na mechi hii, lakini na imani kwa Yanga hii kama watacheza mechi za ligi 3, 4, 5 tutaitazamia Yanga mbali sana. Yanga ina wachezaji wenye uwezo mkubwa sana.
Kesho ni Simba na Singida, neno moja, nani hapo unamwombea uende kukutana naye hatua inayofuata?
Kesho ni mchezo mgumu sana. Hata mimi hii ya leo pia nilikuwa najua goli kupatikana dakika 80 na 90 huku sio kitu rahisi. Huu mpira pia ulikuwa mgumu.
Mlitegemea hilo.
Yani tulijua kama mpira mgumu. Kwa hiyo hata Singida na Simba sisemi vibaya vyovyote, na waombea Simba na waombea Singida, lakini mpira utakuwa ni mgumu, sio rahisi kwa sababu Simba wako sawa sawa na Singida wako sawa sawa.
Shukrani mzee wangu.
Asante sana.
Tuko chini ya miguu, tunapigia magoti Singida kwa mara ya kwanza. Watu achie huyu mwamba, tunamtaka huyu mdomo mrefu tunamtaka sisi. Huyu paka huyu, ukimwangalia kwenye kioo unamwona Simba, ukimtizama karibu ni paka. Tunamtaka paka Mkwakwani.
Lakini kwa namna ambavyo
Kaja kuchunguza game leo, mmemwona paka kipindi cha pili kapita goli la kule, alikuja kuchunguza game kaona moto kakimbia. Yule ni paka, sio Simba. Tunamtaka fainali kwa hali na mali. Kesho huyu pusi lazima ashinde game.
Umuogope Onana.
Onana mvaa eleni atamfunga nani bana? Onana mchezaji na wewe. Wewe muda wote mchezaji ana eleni. Yuko ndani, sisi tunajua namna ya kumfanya. Mimi nitaenda goli lile, leo nilienda goli la kule.
Akumbe
Tukicheza na Manyau.
ulipomweka Faisali kule.
Ya, tukicheza na Manyau.
Faisali umeweka goli la kule.
Tulia, tukicheza na Manyau.
Asi Faisali yuko kule. Goli gani?
Siku tunacheza na Nyau.
Faisali kwanza hapo mkoko umeweka goli lipi?
Faisali.
Anajua yeye alijiweka wapi. Wewe timu imecheza hata bila shuti moja, mimi sitaki kuizungumzia. Sisi tukicheza nao wale paka tunashika eleni hizi mbili. Tukimuonesha Onana eleni, hawezi kufunga goli. Akishaona eleni zake unazo wewe, unafikia atacheza kwa raha. Kwa hiyo yule shida yake ni eleni, hawezi kutufunga sisi.
Fabrice Ngoma.
Ngoma tunajua wapi wanamuuma. Tunamgusa, tunamtekenya. Sio hapo tunamtekenya panapomuuma, hawezi kufanya chochote. Abda Mkongo Mkongo, da Mpemba Mpemba. Muulize kilichomkuta Faisal. Yeye amejikuta Mpemba, hatujampa mtu Mkongo. Hatujampa mtu sio wa wapi, sio wa Mbeya. Tumempa Mpemba mwenzie. Akanyaga tu akafika. Da Mpemba Mpemba. Sisi Yanga tuna kila tiba. Yoyote atakajichanganya, moto wanao. Huyo sio anamuita Klamu, sio Ubini, sio nani. Yule Yao Yao anakuja kucheza na Yao Yao.
Luis.
Luis Miquissone sasa hivi hata ukimwachia goli bila golikipa hafungi. Wewe ule mchezaji au kiroba? Mchezaji mnene namna hii, mashavu yako namna hii, wewe mchezaji atakuwa yule bana.
Wanasema pale nje.
Kwa mimi mchezaji hapa, angalia shingo, mimi mchezaji.
Skudu mmepigwa. Skudu mmepigwa.
Kame, moja ya moment yako kubwa ambayo nimeshuhudia uwanjani wakati Faisal amechezwa foul katika lango la Yanga, ulilalamika sana kumfuata mwamuzi. Ulikuwa unamwambia nini?
Mimi nilimwambia mwamuzi, nikamwambia mwamuzi, na kuomba usiwape kadi nyekundu Azam, watakimbia uwanjani. Hata njano usiwape, waache. Mtoto halali na pesa, usitumie hasira.
Wanakimbiaga kumbe. Wanakimbiaga kumbe. Wanakimbiaga.
Ya, sisi tulikuwa tunataka kwanza nawapongeza Azam, wamemaliza game. Mimi nilijua mpira kwa pani. Maana nilipoona hii la kwanza nikajua he. Kwanza kati nashangilia na kuja kuangalia nakuta peupe, kumbe ni kwa goli la kule. Na kuja kuangalia kuna wale wachezaji nikajua kumbe bado wapo. Tulikuwa sasa kwa machale sana. Mimi nilijua Azam watakimbia. Ndio maana nikamwambia mwamuzi usiwape kadi nyekundu Azam watakimbia. Japokuwa ametuvunjia mchezaji wetu watacheza alafu, ila usiwape kadi nyekundu watakimbia. Ndio ombi ambalo nilikuwa naomba mwamuzi, na mwamuzi akanifanyia hivyo akasema fresh. Nikasema poa. Sauti yangu imefika, mwamuzi kweli hajatoa kadi nyekundu. Nimshukuru.
Kesho mtani anacheza.
Haya. Ya. Kesho mtani anacheza, lazima ashinde.
Leta leta. Unamwambia dua kweli?
Dua lazima ashinde.
Zinatoka kwenye moyo?
Ila sio lazima.
Mbona gairi?
Sio lazima kuingia fainali. Asipoingia fainali tunaomba TFF. Azam aende fainali, sisi tunataka mshindi wa tatu. Tuna huko huko tunamfuata, tunampandia huko. Tumeua Mwarabu, anakuja nini Mturuki, tunakuja kuua hapa hapa. Sisi kwetu hapa hapa machinjio Tanga, machinjioni, ukija Tanga umekwisha. Sisi kombe likiwa uwanjani, hakuna kolo, hakuna manyaunyau, yoyote anakaa.
Ngushi anateleza mwenyewe.
Bonge la striker.
Anateleza mwenyewe.
Bonge la striker. Yule Ngushi, umesikia? Ni mchezaji alokuja upya. Yaani wewe ni sana mchezaji wa kigeni. Ushanielewa? Ngushi atafunga sana. Kwa movement za leo zile. Kukosa goli, hata Ronaldo anakosa magoli, Messi anakosa magoli. Hata udogo Mzize amefunga lakini amekosa magoli kama mawili kwanza.
Messi adondokage mwenyewe.
Ndio akafunga. Anadondoka. Sasa kudondoka si inategemeana na nini? Kapita paka pale. Kuna mipaka ilikuwa nataka tusinaniu, tusishinde, limepita paka alipodondoka Ngushi. Kwa hiyo Ngushi tukasema Ngushi kapumzike, subiri tuue. Kaingiza wale watu wenye roho za paka. Kamba kamba kamba, tunaingia finali. Kesho tunakuja kumuomba Singida atuachie. Tuna jambo letu hapa.
Mkwakwani.
Mkwakwani hapa, ukija Mkwakwani hautoki mbele ya Yanga. Kombe uwanjani ukuache.
Bwana Mgonga kapumzike.
Yanga au ni nani?
Kapumzike.
Asante. Kesho tukutane.
Niliwaambia kwamba sisi tumemuondoa Juma Shaban Soda Bemba, tumemleta Yao Yao. Yule ni beki ambaye kwanza umri unamruhusu kucheza mpira, lakini pia uwezo wake wa kusukuma timu juu ni mkubwa mno kuliko mchezaji yoyote ambaye anacheza ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo quality ambayo tumeileta ya Yao Yao, ujue ni quality kubwa ya kucheza Champions League, nusu finali mpaka finali. Kaangalie ubora ambao tumeuleta ndani kwa Gift. Gift kaja kuwauliza watu pale kwamba atakayekosea mimi nimo. Kaangalie combination sasa hivi ya Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto tayari imeenda kuleta maswali. Nenda kaangalia fullback ya kushoto Lomalisa, ubora ambao anao Lomalisa sasa hivi yani umeongezeka mara 10 ya ule, kwa sababu kaletewa challenge iliyo bora, kaletewa Nickson Kibabage, mtu ambaye ana ubora kweli kweli. Kwa hiyo leo Azam aliyakanyaga kwenye mifumo yetu, na niseme huu ni mwanzo. Hapa tunasema kuna wachezaji wanaingia kidogo kidogo kwenye kikosi kwa ajili ya kutengeneza ile chemistry ya moja kwa moja. Sisi tutakapokuja kuwa tunachanganya, wenzetu ndio watakuwa wanajitafuta. Na kutolea mfano mdogo, Azam FC wanajitafuta kwa sababu Wachezaji wengi wamewapanga wapya kwa sababu wakutaka kuonyesha kwamba wamesajili vizuri, lakini ukisajili haimaanishi kwamba unapoenda kwenye mashindano kwa haraka haraka kama hivi wapange watu wote kwa pamoja. Leo kuna mtu alikuwa ananiuliza kwa nini Zouzoua hajacheza hapa kamwe, nikamwambia sio vyema, yaani kochi anapata timu wachezaji wapya, wale wote quality yao ni kubwa, lakini hawawezi wakaingia wote kwa pamoja kwa sababu pressure ya mechi ya leo ilikuwa ni kubwa, washabiki walikuwa wanataka magoli ya haraka, wachezaji wanataka magoli ya haraka, unaona nafasi zinatengenezwa, watu wanakosa magoli ya wazi. Ile ilikuwa ni pressure, lakini walipofanya utulivu, unaona nafasi walikuwa wanazitumia vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi, wakati wachezaji wetu hawa wapya wanaingia ambao walikuwa na ulazima kuingia kama yao yao, kwa sababu Soda Bemba hayupo, ilikuwa ni lazima yeye aanze pale, tupokee kwanza. Lakini katikati ambapo tutakuwa tunacheza na hizi KMC sijui nani, utakuwa unaona sasa watu wanachanganywa, na wale ambao watakuwa wanachanganyika kwenye kikosi, ndio utaona tuna vikosi viwili mpaka vitatu vya kuja kuamua nani bingwa kwenye nchi. Kuna mchambuzi mmoja hivi niliwahi kusikiliza akaulizwa, Yanga wanamweka nafasi ya ngapi kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara? Yeye akataja top 4 yake, akamtaja wa kwanza Madunduka, akataja nafasi ya pili Azam, akataja nafasi ya tatu Yanga, nafasi ya nne akataja Singida Big Fountain Gate. Leo aulizwe hili swali baada ya kuiona Yanga hii, achana na ile ya kwenye mechi ya ngao ya kwenye Yanga Day, aende akaiangalie Yanga hii ambayo imecheza na Azam. Kipindi cha pili Diarra adaki mpira na mkono, yaani kipindi cha pili Diarra anakuwa anapiga pasi tu, watu wanacheza mbele. Aulizwe kwa Azam walioiona iliyosajili wana wakina Kipes wakina Akaminko, wakasema pale katikati wana watu, kiko wapi kile kikosi? Mimi niliwaambia wametoa boko sana kumwacha Isandala kwa sababu ya Yannick Bangala. Saizi Bangala inja lioni, wakati leo angekuwa Isandala pale katikati angeweza kuwasaidia, angepiga combination na Akaminko. Faisal, takwimu za leo ni kichekesho kitupu kama katuni.
Faisal leo kama katuni.
Nakwambiaje? Yellow kadi moja, faulo 9, kapiga pasi mbovu 3. Faisal mikimbio yake leo kafunua paja mara 10, yani kuonyesha kwamba achana kina Azizi wanafunua misuli, yeye amefunua paja, hana msuli, ana paja fulani hivi.
Na Yesu.
Sasa ndugu yangu mimi namwambia huu mpira nilishamwambia tangu awali, kucheza ukiwa Yanga ni rahisi sana, ila kucheza dhidi ya Yanga ni kitu kigumu sana. Na hii nalirudia mara 3, mara 4, mara 5.
Kucheza ukiwa Yanga.
Kucheza ukiwa mchezaji wa Yanga ni rahisi sana, ila kucheza dhidi ya Yanga, yani Yanga awe mpinzani wako, hicho ni kitu kigumu sana, yani kitu kigumu sana. Leo hii mimi nakwambia wale wachezaji wanaovaa jezi za Yanga wavue wape Azam, alafu wale wachezaji wanaovaa jezi za Azam wavue wape jezi za Yanga, bado utaona watu ambao walivaa jezi ya Azam watapata tabu. Kwa hiyo cha kumshauri cha kwanza Bakhresa aendelee kuuza ukwaju, aendelee kuuza ngano, na kile kiwanda kule cha sukari kile akifanyie kazi vizuri. Nadhani aboreshe boti za kwenda Zanzibar, au apunguze kama kuna kupunguza nauli za kwenda Zanzibar apunguze, na kile kivuko cha Kigamboni aongeze kivuko kingine ambacho kitawapa watu huduma asubuhi kwa ajili ya kuwavusha kuwapeleka makazini. Swala la soka aachane nalo. So
Aje Simba, aje Singida goli, tumalizie na hili. Aje Simba, aje Singida.
mimi namtaka Madunduka, mimi nawataka Madunduka, namtaka Madunduka tena.
Unataka Dunduka?
Kesho nitakuwepo hapa na washabikia kabisa Madunduka. Kesho washinde, tukutane hapa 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 Tanga, tumalizane kabisa. Usiku wa deni hauchelewi kukucha. Sasa sisi tunasema usiku wa kukandana, kwa sababu tulisema ile sherehe ya kukandana wakatukanda. Sasa sisi tunataka ile usiku wa kukandana urudiwe hapa, mvua haitanyesha Tanga, tutajua tufanyaje hapa leo, tutamalizana hapa. Kama kweli wanaamini wana timu na wamesajili vizuri, wavuke kesho waingie fainali.
Tukutane kesho.
Tuna tajiri sio msomaji risala, tuna tajiri wa mpira. Ukimuuliza swali
Mambo nini sasa? Mambo majibu yake safi. Unaona hapa kuna hali ya usafi, kuna hali ya shwari hapa, kuna hali ya salama hapa.
Pia usimecha salama dakika 90.
Umeisha salama vipi? Mwa salama nani hapa? Wewe mbona wewe vipi wewe? Eti mpira umeisha salama, umeisha salama upande wa tumepata ushindi vipi?
Umwezi Yanga.
Nakuuliza wewe umeisha salama tumepata ushindi au mimi sikustahili ushindi pale?
Umwezi Yanga. Kumbe ulistahili ushindi.
Sasa mimi ni mwenyewe nikistahili ushindi, nimeshatokea hapo naweza kuniambia eti baadaye unipe bora, unaweza kuniambia eti mpira umeisha salama. Niache.
Shabiki wote una staka yako ana kilo 900 wanasema.
Niache hayo maneno lazima yatokee. Si nimeshafungwa. Lazima yatokee hayo maneno.
Wanasema leo sopo hajakuwepo.
Nakwambiaje, maneno lazima yatokee, tumeshafungwa, hamna namna.
Unazungumzaje mchezo?
Waseme lolote wanaotaka wao, waache.
Unazungumzaje mchezo?
Mchezo ulikuwa umekuwa mbaya, mchezo mbaya, tumefungwa. Mchezo mbaya.
Lakini bado una nafasi ya kugombania mshindi wa tatu.
Mshindi wa tatu ndio nini? Mshindi wa tatu ndio nini? Wewe mshindi wa tatu ni nini? Haya, sasa na bingwa eti mshindi wa pili sio mshindi wa tatu ni nini? Hakuna mambo ya mshindi wa pili, ubingwa ndio unaotakiwa, lengo ni kuwania ubingwa. Kwa mambo mshindi wa pili, wa tatu, wangapi havihusiani, ndio nini sasa hiko?
Kwa hiyo bonge sana Simba.
Nakwambiaje, hem tafuta kwa hoji wengine bana. Wewe unachotaka ni nini mimi? Mimi unavyoongea hivi unaniumiza. Hivi unaniumiza. Utaanza kuniwazisha kwa nini draw haikuletea Simba?
Mchumba anakubembeleza. Mchumba anakubembeleza. Faisal vipi leo Faisal?
Yaani wewe unachotaka ni nini? Unataka uniumize mimi?
Faisal. Faisal. Faisal unamzungumzaje Faisal?
Faisal Salum amekuwa na kiwango bora, lakini ndo tumeshafungwa. Basi sasa unataka ni nini mimi niongee?
Sasa bado unapata mshindi wa tatu. Kwa hiyo unamuomba nani?
Nimekwambia mshindi wa tatu ndio nini?
Unaweza kulipa kisasi kwa Singida ama Simba moja, sio unazungumza nani?
Nimekwambia mshindi wa tatu ni nini?
Bingwa huyo wa tatu anakuwa.
Bingwa wa tatu sana anapewa nini? Ananufaika nini? Alama iko wapi? Ah, umepewa pesa, pesa unazipeleka wapi? Sisi tuna shida na pesa, sisi tuna shida na makombe bana, sisi hatuna shida na pesa.
Pia hamna shida na lamba lamba.
Sisi tuna shida na nini? Hataki mshindi wa tatu, hataki mshindi wa pili.
Kwa hivyo atia kwenye documentary.
Hebu niache, niache, niache.
Ikiwapendeza.
Niache
Mtani hapo hivyo anakusaidia Mtani msaidie, anakusaidia.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Ndio.
Kwa nini sasa? Yani nakwambiaje, wewe utafuta ni kwamba mimi ni yani niseme kwamba ni bora sasa ile documentary ingefanyaje?
Unalambisha.
Niache, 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 niache.
Shabiki.
Mbona ukorofi na nyie?
Mchumba
Kwani mnajua nataka mnachotaka mimi ni nini?
kidogo kidogo mapenzi
Nisikize, naomba mniache basi. Mimi naishiwa nguvu kwenda kusimama hivi.
kidogo. Mwite Aziz Ki, mwite Aziz Ki,
Ah, pole pole.
Kusimama hivi mnaishiwa nguvu.
mwite Aziz Ki.
Naishiwa nguvu.
Unamzungumza Aziz Ki?
Hata ile goli unataka uniumize tena, niache.
Nimekuumiza wapi?
Wewe unaona lile goli, unaona lile goli.
Pole pole pole.
Kwani kuna haja gani ya kwanza kulitia goli jamani? Si moja walioshinda.
Nini kifanyike sasa kuelekea mchezo unaofuata?
Kifanyike kitu gani?
Mimi ni kocha, mimi ni kocha.
Na aliyeshinda
Sisi tumeshafungwa, sisi tumeshafungwa, hakuna kinacho kingine.
Kwani kocha anacheza?
Kitu gani kifanyike?
Wafanye maboresho jamani, viongozi mnatusikia, viongozi sisi tunaumia, twapambana. Huko Dar es Salaam nimetamba siku nzima ya safari ya Muri jana. Nimetamba siku ya Jumanne, siku ya safari nimetembea Dar es Salaam nzima.
Huyu naye nimpe nauli aende.
Nimetamba na spika kubwa natangaza Azam kama nilivyofanya kutangaza Azam Azam.
Nauli.
Haya, mimi narudije Dar es Salaam?
Mshindi wa tatu anamsubiria bado.
Mimi
Goli la Aziz Ki ndio limekuumiza sana.
lile goli usiniambie hivyo, unaniumiza. Unataka nizimie, unataka niishiwe nguvu zaidi.
Lakini utamfunga Singida ama Simba moja sana kuja.
Labda Singida, labda Singida.
Unamtaka nani Simba?
Yote ya yote, maana yote ya yote
Mwambishe kidogo jamani.
nishinde nifanyaje? Sio malengo ya klabu.
Mpe nauli.
Malengo ya klabu ni kuchukua ubingwa.
Mpe nauli, mpe nauli. Mpe nauli.
Kwa hiyo unataka ubingwa.
Sio nataka ubingwa, kwa ile haina maana. Yaani hapo mimi unaniwazisha kwamba niseme kwamba kwa nini kwenye zile nini, kwenye ile draw asikuletewa Simba. Huyu kwa sababu amekuwa amenifunga kwenye mechi muhimu ya ligi, amenishusha pointi, amenifunga kwenye nini, kwenye mechi muhimu ya Azam Sports Federation finali hapa hapa Mkwakwani. Amenifunga tena kwenye mechi na mechi muhimu ya kwanza msimu. Msimu wao wameanza msimu vizuri. Uongo Zambia Young Africans wameanza msimu vizuri kwa furaha, kwa kushinda mechi ya ushindani, kwa kupata ushindi.
Pole sana. Pole sana.
Sasa mimi
Inabidi umfunge naye Singida ama Simba.
niacheni.
Timu yako unavyoiona
Yatakwisha.
Bosi.
Yatakwisha.
Bosi mchezo. Shabiki bosi. Shabiki bosi.
Kwani
Shabiki bosi. Shabiki bosi.
timu yako unavyoiona itachukua ubingwa kweli?
Simama bado.
Itachukua ubingwa.
Mchezo huko hivyo bwana, mchezo wewe msubiri Singida tu.
Mshindi wa tatu eh? Kuna mshindi wa tatu.
Msubiri Singida mpambane naye.
Azam wakiendelea kudoro na ukiweza kufunga magoli mawili, goli la Stephane Aziz Ki na goli Clement Mzize. Neno moja utoporo kwa mchezo jinsi ulivyoona.
Kwanza niliwashauri timu zote zinazoshiriki ligi kuu kabla haijaanza, nawapa ushauri wa bure. Wanakumbuka kulikuwa kuna kocha mwenye mpira wake duniani Profesa Nabi mwenye upaa. Ulikuwa labda mcheza labda timu pinzani ulikuwa unacheza na sisi akiwa ametufunga labda goli moja, labda ikienda mpaka dakika 80 ukiona Yanga hajarudisha goli, basi wewe Naweza weka mpira kwa pani toka nduki kama alivyotoka Azamu huko nje za nje kwa alikokaga kwapa kwa mpira kwa pani. Sasa unajua Yanga ukimwona Profesa Nabi anafanya sabu, chukua mpira weka kwa pani toka nduki. Ila sasa ukimwona Profesa Nabi alikuwa anafanya sabu, basi wewe kama bado upo uwanjani, basi kinachofuata hapo ni kudufuliwa. Ndio kilichomkuta Azamu mpaka dakika ya 80 kama na ushei hivi. Yanga buyu, Azamu auza lambalamba kiafunga madishi buyu. Ikafanyika sabu sasa, ikamtoa Faridi Musa, ikamuingiza mguu wa Jane Kikelele Aziz Ki. Akatoka kule, akatoka Ngushi, akaja akaingia huku bwana mdogo Mnyalu mwenzangu yule Mzize yule. Mambo akabadilika, nikaona mama yangu, bwana, naona Profesa Nabi mwenye mpira wake duniani naona kama karudi. Kwa huyu naweza nikasema kwamba huyu ni Profesa Nabi namba 2. Unaona katoka mwenye upaa kaingia mwenye upaa. Sasa na hizi sasa yale mapigo bado tunayaendeleza. Kama ulikuwa unasema Mayele hayupo, sasa hivi tunakwenda na mwendo wa mikono juu, mwendo wa mateka yani. Kama ulikuwa unasema kwamba Profesa Nabi hayupo, kwamba sasa hivi tunarejeshea mwito kama huu hapa kwamba ametoka mwenye upaa kaingia mwenye upaa. Kwa hiyo sasa hii ngao ya jamii, naombeni muambie rais wa TFF anigee ngao yangu mapema. Kwa hiyo huko mbele sioni wa kunizuia mimi. Maana haka katimu haka, maana nilikadundaga hapa chuma moja ya Msonda. Mwisho wa siku sasa nilikazika hapa kaburi la futi moja. Kwa hiyo siku leo nilikuwa nakuja kwenye matanga. Kwa hiyo haka nimeshakazika. Sasa anayekuja huko mbele chupili chupili sioni pa kwenda kutokea kwanza siku ya Jumapili. Fainali nimeshaingia na kidume kinachokiamini huaga kinatangulia sehemu ya husika. Kwa hiyo na mimi sasa natoka hapa niko kamili gado, natangulia sehemu husika. Naangalia sasa mechi ya kesho baina ya Singida na hawa watoto wa Mudi. Ila mimi naye mtaka katika fainali hii ya siku ya Jumapili ni wale watoto wa Mudi, nije niwakande tena, nitawakanda kweli kweli. Nataka niwaulize zile timu mbili za kwenye ligi kuu walinifungaje, mpaka namuimbia mpaka wimbo Simbilisi, nina mpenzi wangu mama we, nina mpenzi wa bwana, alafu nakuja kumwimbia wimbo mwingine, ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule, kwa yule mpendwa. Siku ya Jumapili akitia magutu hapa nikimkosa kosa, bwana, tano zinamuhusu. Nilisema Faisali dirisha dogo likifunguliwa kama bado anacheza mpira huu kwa Azamu, niite Bobby Wisili mbali Faisali. Yule mwezee Bangala leo hajaonekana kabisa, akakimbia kule. Niliwaambia hawa wa uzalambalamba kwamba huu mpira mwenye mpira wake ni Yanga Africans, hawa wengine huyu Azamu ni mfunga madishi pamoja na kuuza Azam Kola, lakini akawa mbishi. Sasa na hii sasa ishaonekana kabisa kwamba nani mwenye mpira wake duniani na nani mfunga madishi na nani muuza Azamu. Kwa mwambieni Azamu, hatutaki wasindikizaji katika ngao hii. Mwambieni wachukue gari lake hilo hapo hilo, mwambieni aondoke. Dar es Salaam watu nasikia nani madishi yameyumba huko. Mwambie anaenda kawafungia kwenye viwambaza vya watu. Na dirisha hili dogo likifunguliwa, huyu Faisali yani msipomkuta yupo kwenye viwambaza vya watu anafunga madishi, sijui na yule Bangala yule alokimbia kwenye chuo cha Yanga ameenda kwa watoto wa Azamu hawa. Siku mbili msimkuta na deli la juisi anauza, sijui nimekaa pale. Nimekuambia wazungu nakwambia game is over. Namuomba Singida siku ya kesho ajitoe mapema, aliacha lile toto la Mudi. Nitakuja kulidunda, nitakuja kuligaragaza, nitalidunda, nitalipiga. Unaambia kitu cha msondo cha Aziz Ki iko.
Bastola.
Unaona bana? Kitu cha Mzize iko. Kulikuwa kuna Mayele humo ndani.
Hamna.
Kulikuwa kuna Mayele humo ndani.
Kuna.
Kwa hiyo waambieni sasa hivi tunakwenda na mwendo wa mapiano. So nasema Yanga sisi tunasajili wacheza muziki. Kwa hiyo sasa hivi tunawaambia sasa, tunawarudishia sasa. Kotide. Sasa hivi watakuwa wanaburudika tu. Kotide. Kazamu unaambia baada ya mpira kuisha kamekamata magoti namna hii. Na mimi nikaona nina mpenzi wangu. Mwambieni hii show inahitaji wanaume sio wavulana. Refa kamaliza mpira, kapuliza kipenga huko ndani. Koti FF waambieni siku ya Jumapili wanigee kabisa kombe langu nitie kwenye gari niondoke. Na nimepishana na Engineer Hersi. Ananiambia siku ya Jumapili. Yaani uwanja tunakuja tunaujaza huu, alafu yule Simbilisi akija, na sijui litakuja sijui litakimbia sijui. Maana mwenzee nasikia tupu tupu akimbia kasindikizwa na madefender hapo, unaambia mpaka ndani.
Walikuwepo Simba.
Ni Simbilisi walikuwepo, wanaangalia show za Yanga.
Wanakuwepo.
Kwa sasa waambieni kwamba kuna mtu mmoja hajaingia kule. Tena kama wawili au watatu. Kuna Kibabage hajaingia pamoja na nani yule? Alotoka kwao anagonga gonga kila kichwa cha Simbilisi. Jonas Gerard Mkude, kwa nini hajaingia? Kwa hiyo yupo pale anawasoma Azamu washaguduliwa. Kwa hiyo anasema Mkude siku ya Jumapili.
Yaani kipenga cha kuta anaanza. Kwa hiyo Mkude sasa ile picha inayotembea na trend kwenye mitandao akiwa amekamata kichwa cha simbilisi, akiwa amekamata panga, ana kigonga ngonga kan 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 kan. Kwa siku ya Jumapili na ndo tutakapokuja kumgonga. Yaani yule aseme yeye mwenyewe, tukachezee juu ardhini ama tujifukie.
Utopolo, leo tumemwona Skudu Makudubela ametoka dakika 7 tu ameomba kutoka kutokana na majeraha ambayo aliyoweza kuyapata. Wengi wa mashabiki wa Yanga ni kama vile hawana imani na Skudu Makudubela, wanasema kwamba ni mzee, uzee wake unaweza unamfanya kuumia hovyo hovyo.
Ni watoe hofu. Unajua ukisikiliza mambo ya mitandao, unajua mpira kuna sometime unakukataa, sometime unakukubali. Wazungu wanakuambia kuna sometime yes, kuna sometime no. Kwa hiyo mpira sometime unakukataa, kuna mechi na mechi. Hata Aziz Ki tunaonaga kuna mechi na mechi zinamkataa. Na wakati anatoka kule alikotoka, wakati anakuja Yanga tulijua kabisa msimu huu kiatu cha kwake cha dhahabu, lakini mwisho wa siku mpaka anakwenda kumaliza msimu hajabeba kiatu. Kwa hiyo sasa ni watoe hofu. Unajua majeraha sometime binadamu sisi. Binadamu sio chuma, hata chuma kinaoza bwana. Unaweza kuamka leo uko vizuri. Sio yeye tu, hata mimi mwenyewe. Kuna siku naamka niko vizuri, kuna siku nyingine naamka niko siko vizuri. Kwa hiyo siku ya leo mpira umemkataa. Kwa hiyo kuna mechi siku ya Jumapili, hata sipocheza, kwani ligi imeanza. Ligi tunaenda kuanza tarehe 15 kule Benjamin Mkapa dhidi ya KMC. Kwa hiyo ni watoe mashabiki, na ukimwona mtu anaongea hivyo, huyu unaweza ukakuta amevalishwa tu jezi ya Yanga, na kama amevaa gola nyumbani, huyu ni mtoto wa Mudi. Yanga iko imara, Yanga ina kikosi bora, Yanga sisi tupo kamili gado kutetea ndoi ambao sinakwenda kushiriki mimi nikiwa kama bingwa mtetezi. Kwa hiyo tunakwenda kutetea kwa mara nyingine. Picha ropo limeshaanza, movie ropo hilo is hardware. Kwa hiyo tumeona tayari tutaanza kutetea ngao vizuri kabisa. Kwa hiyo mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni kuja kuingiza yote ndani. Hakika tunakuja kumnyoa mpaka upaa. Niondoe hofu mashabiki wa Yanga. Ligi haijaanza, wachezaji ndio kwanza, wengine walikuwepo, wengine ndio wageni. Kwa hiyo tusianze kuparanganya paranganya midomo. Hii bado mapema. Hii movie, hii ni season part 1. Tusubiri part 2, part 3, part 4 mpaka 100 huko. Kwa hiyo ni watoe hofu wachezaji, nani mashabiki wenzangu, tusiwe na papala na tusizozuke kama huku kwetu tunasema daima mbele nyuma mwiko, tusiangalie huko, tuangalie mbele. Kwa hiyo ni watoe hofu mashabiki wote wa Yanga na watao nisikiliza kupitia vipaza hivi. Mechi tushamdunda huyo. Kwa hiyo kilichobakia hii ngao ya jamii tayari tumeiona hapa. Arsenal sikabeba kule. Kwa hiyo nitakuwa nije nibebe na mimi. Sasa siku ya Jumapili niwaombe wanachama na mashabiki wote waliokuwepo Tanzania nzima. Naomba siku ya Jumapili yani wakusanyike. Acha kazi, njoo tuje tufanye kazi. Tuje tuipe hamasa timu yetu, tuondoke na ngao ya jamii, twende tukaze ligi kuu dhidi ya KMC Dar es Salaam. Niwatoe hofu kabisa.
Shukrani, shukrani, shukrani.
Mimi rais wa wote Tanzania, kitu cha sisi kiko. Sasa je, mpaka dakika 90 nina mpenzi wangu mpaka dakika 90